Mkoani Rukwa pale LTF.
Sawa, hapo ndio tutatia nanga, tutaanzia hapo, tutaketi hapo.
Ehe, ndio Lake Tanganyika Field pale,
Kama majuma mawili tulikuwepo hapo, kwa nini tusiendelee kuwepo hapo?
lazima tuendelee kuwepo.
Tunamulika hapo eh?
Tunamulika hapo Prince, ambapo kuna vijana takriban 840 wa kanisa la Adventista Sabato jimbo la Ziwa Tanganyika kupitia idara ya huduma za vijana wamefanya kambi la mafunzo ya vijana katika msitu wa Mbizi uliopo manispaa ya Sumbawanga kwa muda wa siku 6, ambapo katika kambi hiyo pia imehudhuriwa na wanachama wa heshima ambao sio vijana lakini wamevutiwa na kushawishiwa na shughuli zinazoendeshwa na vijana hao, ambapo pia tutapata nafasi ya kutazama kambi hiyo ambayo ilikuwa imewekwa hapo, ambapo Misri Mwasenga mwanahabari mwenzetu alikuwa hapo kuhakikisha kwamba kila tukio halitupiti, basi anatuletea hapa, anaanza na Bwana, tunabarikiwa sote kwa pamoja. Ambapo kambi hiyo sasa imehusisha mikoa mitatu ambayo ni Rukwa, Songwe na Katavi, ambapo sasa baada ya kuhitimishwa kambi hiyo, mchungaji Akado Kahigiro pia tutapata nafasi ya kumsikia pale yale ambayo ameyaongea, hasa kuendelea kuwaasa vijana kuishi kile ambacho wameendelea kujifunza pale.
Sawa.
Tunaenda kupata uzoefu mpya. Kama hapa mtazamaji na msikilizaji amenisikia kwa uzuri, walienda kukambika katika msitu. Kwa huenda mtoto kuna maisha fulani ameyazoea nyumbani hapo. Junior amezoea kumwona baba Junior ameingia hapa, mama Junior yuko hapa, lakini anaenda kupata uzoefu mpya kwa kumtoa nje. Junior amezoea atakuta chakula kiko mezani pale, lakini sasa hivi ataenda kufundishwa namna hata ya kwenda ndizi zinapatikanaje, zinapatikana sehemu gani. Kwa hiyo watoto wanaenda kupata uzoefu mpya, lakini zaidi kujifunza mambo mapya zaidi, kujifunza hizo nishani mbalimbali, kazi za mikono. Sio kwamba zile kazi tu za kutumia akili peke yake, kwamba tunafanyaje, watu wanawezaje kupika keki ikatokea hivi ikawa hivi. Kwa hiyo tukiwapeleka watoto katika makambi haya inakuwa ni kitu kizuri, na tunalipongeza kanisa kwa ujumla kwa namna ambavyo wanatafuta ratiba nzuri pia kipindi cha likizo.
Tukapata taarifa hiyo zaidi ya kile ambacho kimeweza kujiri.
Kweli.
Kambi hiyo imehusisha mikoa mitatu, Rukwa, Songwe na Katavi, ambapo sasa baada ya kuhitimisha kambi hiyo, mchungaji Alikado Kahigilo ambaye ndiye amekuwa mnenaji katika kambi hiyo amesema lengo ni kuwapatia vijana hao mafunzo ya stadi za maisha, lakini pia kuwafundisha mambo mbalimbali ya kiroho kulingana na umri katika makuzi yao. Aidha, Kahigilo ameongeza kuwa wamechagua kuwa katika maeneo ya faragha ambapo watapata muda mzuri wa kumtafakari Mungu, wakati huo wakiendelea kujifunza maeneo asilia.
Tumekuwa na kufunzi mbalimbali, tumejifunza masomo mbalimbali yakiwemo ujasiriamali, zikiwemo nishani mbalimbali, lakini pia pamoja na neno la Mungu. Limekuwa ni kambi lenye baraka nyingi, lenye kutuamsha na kuhakikisha kwamba tunaingia katika kumtumikia Mungu. Na tumekuwa na wasaa wa kuwafundisha vijana, kuwaelekeza juu ya umuhimu wa wao kuhusika katika swala zima la kutangaza habari njema ambalo kwa kweli ndio wetu mkuu.
Hata hivyo, baada ya kuhitimisha mafunzo ya kambi hiyo, vijana 35 wameyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo na kumpokea kama mwokozi wao binafsi kwa kupata ubatizo wa maji mengi.
Kwetu tunahesabu ya kwamba huu ni ushindi mkubwa tunapoona vijana wanajitoa kwa namna hii kuyatoa maisha yao kwa Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Bwana awabariki vijana na wote ambao wameshuhudia tukio hili, kwa kuwa haitatoka katika mioyo yetu.
Miongoni mwa vitu ambavyo tumeona vimetubariki sana ni nishani za kilimo na ujasiriamali ambazo tumejifunza, ambapo tunaamini kwamba vijana hawa wakitoka hapa ni matarajio yetu makubwa sana kwamba wanaweza kubadilisha mtindo wao wa maisha na namna ambavyo wanaweza kuishi wakifanya kazi huku wakitegemeza kazi ya Mungu.
Tumefurahi kwa kipindi chote cha muda wa siku 6 na tumepata elimu ya kutosha, na tunaamini kupitia elimu hii ambayo tumepata kupitia wakufunzi na walimu ambao walikuwa wameandaliwa itaweza kuwasaidia vijana na kuleta maendeleo katika maisha ya kijana mmoja mmoja, lakini pia katika jamii na kanisa kwa ujumla.
Kwa upande wao, vijana ambao wameshiriki mafunzo hayo wametoa maoni yao na kuonyesha namna ambavyo wamebarikiwa katika kipindi chote walichokuwa kambini hapo.
Nimejipanga kuna kwenda kuyatekeleza, maana tunajifunza kuwa maneno yametosha na ni wakati wa kutenda. Tunatakiwa tuende tukayatende, na naenda kuyatenda haya niliyojifunza.
Vijana wengine mimi ninashauri ya kwamba siku nyingine tunaposikia kambi eneo lolote unalotokea, siku nyingine unaposikia kambi jitahidi uhudhurie, kwa sababu huku tunapata vitu ambavyo vinatusogeza karibu na Kristo na tunazidi kukua na kuendelea katika vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusogeza karibu na Kristo, pia katika shughuli zetu za kibinadamu.
Nikiripoti kutoka mkoani Rukwa, Misri Mwasenga, Hope News.
Asante sana Misri kwa taarifa hiyo nzuri kutokea huko Rukwa. Naamini ya kwamba umeshuhudia kwa wale